Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea na kipindi chetu, vipi utafaidika na swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tukielezea sigha miongoni mwa sigha za swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ambayo imethubutu na ulamai wetu wamethibitisha. Miongoni mwao ni Dr. Ali Guma ambaye ni mufti na katika Darul Iftai ya Misri, amethibitisha hili katika kitabu cha Dalailul Khairat kwamba ni kitabu kizuri ambacho mtu atakapozamani kukisoma kila siku, basi ni swala ambazo zimethubutu na zilokubalika na zilojaribiwa. Na sababu ya kuwa imekubalika, Dr. Ali Guma akaweza kuelezea vile vile tukio ambalo Alimamu Aljazuli alipokuwa akitunga kitabu kama hichi, sababu yake alienda katika jangwa akamwona mwanamke, na wakati huo kuna chaka na kiu, watu maji hakuna, maji kwenye kisima ni kidogo, hayapatikani maji. Yule mwanamke amekaa katika kisima yuasoma na hajui asoma kitu gani. Ghafla baada ya kusoma akavivia kwenye kile kisima na maji yakafurika. Alimamu Aljazuli akaona ni maajabu makubwa yale, akamuuliza yule mwanamke, umefanya jambo gani mpaka yale maji yaweze kuwa mingi zaidi na yabarikiwe? Akaambia, hakuna jambo lingine nililolifanya ila ni sigha za swala ya Mtume Muhammad, yaani nimemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, ambazo ndizo zilizoko na zilothubutu katika kitabu ambacho cha Dalailul Khairat. Ukitaka kuweza kufaulu katika maisha yako, kishike kitabu cha Dalailul Khairat, uwe kila siku wakisoma, basi utamiminiwa baraka na utaweza kujibiwa maombi yako, kwa ajili ndani yake kuna sigha na adhama na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sigha tofauti tofauti. Na masala kama haya si mageni, hata Ibnul Qayyim al-Jauzi ameelezea katika Jilaul Afham katika kuelezea swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha sigha iliyothubutu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ile ndiyo maarufu, lakini kuonyesha ulamai walivyoelezea na walivyofahamu kwamba ile ni sigha ambayo iliyoelezewa na Mtume, kwa maana kwamba swala ya Mtume haina mipaka, wakati wowote na sigha yoyote utaka kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora. Kwa hivyo kitabu cha Dalailul Khairat ni miongoni mwa faida kuweza kufaidika wewe na kujibiwa na kukubaliwa maombi yako. Kishike kitabu cha Dalailul Khairat, basi utabarikiwa na utafaulu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhira, na tukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama tuweze kupata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuweze kunywa maji ya birika ya Mtume kwa mikono yake mitukufu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.